Bado hatujamsifu Mungu. Haleluya! Mwambie mwenzako usikae. Haleluya! Nyanyue mwenzako aliyekaa, mwambie usikae. Injili haiwezi kwenda mbele ukiwa umekaa. Haleluya! Lazima uipeleke mbele. Haleluya! Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, huu ni wakati mzuri sasa. Wangapi wanasema mtumishi wa Mungu asimame sasa? Haleluya, sijasikia vigelegele. Sijasikia vigelegele vya Arusha. Haleluya. Basi ni heshima yangu kumleta mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Shubert Mwakisu aweze kuleta ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo. Anapokuja, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Amen.
Baba Mungu, nakushukuru katika jina la Yesu kwamba imekuwa siku nyingine tena, siku ya baraka, siku ambayo mbingu zimeandika na ndivyo imekuwa. Tunakupenda kwa sababu upo katikati yetu kutuhudumia watoto wako. Tubariki e Bwana, neema yako itufunike, nguvu zako za ajabu ziambatane na neno hili tena jioni ya leo, kuhuisha, kutia uzima katika jina la Yesu. Tunasihi neema yako ya ajabu ituatamie ili asiwepo hata mmoja wa kudhulumiwa. Mkono wako usimame upande wetu, tupiganie Bwana, ututunze kwa namna ya pekee katika jina la Yesu nimeomba, amen. Naomba uketi, mtu wa Mungu, kwenye nafasi yako. Nilete neno la Mungu tena jioni ya leo, kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16. Hata kama tulisoma jana, leo ni jipya. Kila siku ina ufunuo na kusudi maalum. Matendo ya Mitume sura ya 16, naomba tuanze ule mstari wa 16 pia. 16, 16 tufike pale 22. Nami nasoma katika jina la Yesu. Ikawa kuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatufuata, akatukuta. Naomba nirudie. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Mtu wa Mungu, kama unanisikia vizuri mahali ulipo, tupungiane mkono, ishara ya kumshukuru Mungu. Ongeza, tikisa mkono wako kwa bidii, kwa sababu sio vidonge wala bidii zetu zimetufanya tuwe hivi tulivyo. Ongeza na wapili kama unampenda Bwana, halafu igonganishe hiyo mikono juu kwa juu, isababishe makofi na asante nyingi kwa Bwana na Mwokozi wetu. Hakuna kizuri tulichofanya hata tupo leo, ni neema ya Bwana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Wako watu ambao leo hii wanashushwa ardhini, udongo unawapokea. Wengine majira haya kwenye majumba yao wana misiba, wana mateso, si kwa kuwa wao ni watenda dhambi kuliko sisi, wala sisi uzima tulionao sio kwa sababu tumefanya vizuri, lakini neema ya Bwana ndiyo iliyotufanya hivi tulivyo. Wengine waliokuwa wanakula chakula kilichopimwa, kimehakikishwa na wataalamu kwamba kinafaa kwa afya, pamoja na hayo wameondoka duniani. Mimi na wewe ambao tunakula chakula tu wakati fulani hatujui hata kilichoko, tuna uzima huu. Bwana ametuzawadia nafasi hii. Tuna kila sababu ya kumwambia asante Bwana, kwa kuwa Mungu ndiye aliyeshughulika hata tupo leo. Nampenda Mungu kwa sababu tangu tumeingia kwenye jiji hili la Arusha, shetani anajua ya kwamba kuna shughuli inafanyika, anaelewa na amekuwa kazini kuhakikisha anaweza kufanya chochote anachoweza kufanya ili kazi hii isifanikiwe. Nampenda Yesu Kristo aliye hai kwa kuwa yeye ni mshindi hata kabla ya vita. Bahati mbaya tu shetani hakujua hili ya kwamba huyu tunayemwandama, huyu tunayemtumikia, hatubahatishi. Tunafahamu nguvu zake, tunafahamu uweza ulioko katika yeye, kwamba hajawahi kushindwa vita hata mara moja. Na hivyo tuna uhakika ya kwamba huyu aliyeturuhusu tuwepo hapa yupo katikati yetu, na kwa kuwa hajawahi kuishiwa nguvu za kumaliza jambo alilolianza, tuna uhakika aliyeturuhusu tuanze ndiye atakayetufanikisha tumalize kwa utukufu wa jina la Bwana. Wanaompenda Yesu wapige kelele kwa sababu yeye ni mwema sana. Namshukuru Mungu kwa sababu tena leo ametupa nafasi hii ili azungumze nasi neno ambalo ni chakula na uhai wa maisha yetu haya tulionayo. Hakuna chakula ambacho chaweza kukupa uhai na uzima kwa msingi wa Biblia. Biblia inasema hautakula chakula cha kimwili ukaishi milele. Utakula, utanenepa, lakini kuna siku utalala ardhini, maisha yako yatamalizika. Kiko chakula ambacho kikipata nafasi kwenye maisha yako ni chakula kinachotengeneza uzima wa milele. Uzima wa milele hauletwi na chakula cha kimwili. Uzima wa milele unajengwa na chakula kinachoitwa neno la Bwana. Na ndio maana jana nikakwambia chakula hiki, neno la Bwana, ndilo hitaji kuu la ulimwengu. Afadhali watu wakose chochote, lakini sio neno la Bwana. Neno la Bwana linaweza kufanya vitu ambavyo hakuna kitu kingine kinachoweza kulifanya. Wakati pengine tumezungumza ya kwamba kukosa neno la Bwana, kwa tafsiri nyingine kumkosa Yesu Kristo, ni kukosa namna ambayo haipatikani mahali pengine popote. Yaani Kristo hana mbadala, yuko peke yake. Ukimkosa huyo, umekosa kitu ambacho hakipatikani mahali pengine popote. Na wapenda wale ambao wanajua kilichofichwa katika Yesu Kristo, wako tayari kuitwa vyovyote unavyoweza kuwaita, lakini akili na mawazo yao wamewekeza kwa Yesu, kwa kuwa wanajua ya kwamba katika Kristo ndiko kuliko afya yao, ndiko kuliko baraka yao. Wanaompenda Yesu wapige kelele, kwa kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wao. Haleluya! Kama unampenda Yesu sema amina ya afya. Kama unajua Yesu ni chakula cha uzima, piga kelele mpaka Yesu aone ya kwamba moyo wako unampenda. Nilikwambia usifikiri wote hapa ni mambumbumbu. Usifikiri hatuna kazi ya kufanya. Usituone kama wazururaji. Wako watu wana shule zao, wako watu wana senti zao, wako watu wana maisha yao, wamekubali kupaki pembeni, sio kwa sababu hawajui Yesu alichofanya. Tunajua biashara inayolipa ni kumwandama Yesu Kristo ambaye amekuwa sababu ya wokovu wetu. Wala hatukisii, hata ukituita mazezeta, hata ukisema tumechanganyikiwa, hata utuite zupe, hata utuite tusio na mtazamo, tuko tayari kupokea jina lolote, kwa sababu tunajua alichobeba huyo Yesu aliye hai.
Nizungumze tabia mbili za ajabu, tabia mbili za ajabu sana. Kama umefuatana na mimi kwenye mistari hii, utagundua kitu cha kushangaza sana kilichoko kwenye maisha ya watu wengi. Nilikwambia anayekupenda kwa dhati, kwa maana ya kukupenda ni mmoja tu duniani. Mume wako hafiki hapo, mke wako hafiki hapo, wala rafiki yako hafiki hapo, hata mimi sifiki hapo kwako. Naweza kukupenda sawa, kuna mahali upendo wangu unapoishia hauwezi kuvuka. Mke wako anaweza kukupenda, lakini kuna mahali ambapo upendo wake hauwezi kuvuka. Kuna mahali mchungaji wako, mahali ambapo hawezi kuvuka. Yuko anayekupenda kuliko wakupendao, anayeitwa Yesu Kristo aliye hai. Wanadamu wanaweza kukupenda kwenye mambo fulani, wanaweza kukukusanya, wanaweza kukusaidia, lakini kuna mahali upendo wa mwanadamu hauwezi kuvuka. Hata kama nakwambia uko kwenye sakafu ya moyo wangu, hata kama nakwambia bila wewe mimi najisikia vibaya, bado upendo wa kwake kuna mahali unapogota hauwezi kuendelea. Yuko rafiki Yesu kipenzi cha kwako anayekupenda kwa dhati. Wanaompenda Yesu wapige kelele, kwa kuwa yeye tangu alipowaokoa ni sababu ya uzima wao. Mwanadamu anaweza kukupenda kwa sababu una hela. Hela itakapoisha upendo umeisha. Mwanadamu anaweza kukupenda kwa sababu umenenepa leo, utakapokonda upendo unamalizika. Watu wanaweza kukupenda kwa sababu ni bosi kazini kwao. Ubosi wako utakapoisha na wao hawatakuwa na mpango na wewe. Lakini nampenda bosi, nampenda huyu kipenzi cha dhati ambaye kama una hela anakupenda, hata zikiisha anakupenda, una ukurutu anakupenda, unalia anakupenda, umeacha jangwani anakupenda. Nataka niseme na watu walioachwa ya kwamba acha kulia, yuko rafiki wako anayeitwa Yesu Kristo. Yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Watu wa Arusha na Watanzania mlioko hapa mnaompenda Yesu, mpe makofi mazuri kwa kuwa yeye ndiye sababu ya uzima wako. Biblia inaniambia siku moja hawa jamaa wabeba madhabahu ya Bwana, watu ambao mbingu zinatembea pamoja nao, watu ambao macho ya Bwana yako kwao, waliobeba ufalme wa Mungu kwenye maisha yao, sio watu wa kawaida mpendwa. Hata kama ngozi zao zinakutia kichefuchefu, hata kama ni weusi kama masizi, hata kama pengine unawaona hawajatimia, hata kama unawaona kwa mtazamo wa kwako unawaona ni watu wa kawaida, usiwaone hivyo mpendwa. Waliobeba madhabahu ya Bwana, waliobeba utawala wa kimungu ndani yao, kokote wanakokwenda uso wa Bwana unaenda pamoja nao na nguvu ya uzima iko pamoja nao. Nina wivu na Watanzania wasitembee na sura za waganga, watembee na sura ya Yesu aliye hai, kwa kuwa hapa wanaompenda Yesu wapige kelele, kwa kuwa akiwa pamoja na wewe. Wamama wanaotembea na Yesu aliye hai, wababa ambao utawala wa Bwana ndio kiongozi cha maisha yao, wakienda sokoni mbingu zimeenda pamoja na wao, wakienda barabarani mbingu ziko pamoja na wao. Ndio maana shetani anachanganyikiwa akiwinda kuwawinda huko sokoni, akipanga kufanya mashambulizi barabarani, anapofikiri wako peke yao, anakuja kugundua hawakamatiki kwa sababu wameongozana na serikali ya baba yao, wameongozana na utawala wa baba yao. Kama unajua Yesu ni kipenzi chako, mpigie makofi mazuri, kwa kuwa yeye ni wokovu wako. Haleluya! Paulo, hawa wajamaa na mdogo wake Sila, vijana wa imani, vijana wa mfano, walioacha alama hata baada ya maisha yao kumalizika. Sijajua mimi na wewe tutaacha alama gani, lakini hawa jamaa walibeba kitu ambacho hata baada ya maisha ya kumalizika wameacha vitu vingali vinanena. Usiache alama ya ujambazi, usiache alama ya ufuska, acha alama ya kumtumikia Bwana, acha alama ambayo itampa Bwana sifa na utukufu. Sio watu wakipita karibu na Kaburi lako wanasema aliyelala humu alikuwa kibaka. Ha. Umelala kwenye ardhi, watu wanasema aliyelala hapa alikuwa malaya, alikuwa anadandia ndoa za wenzie. Huo ni ushuhuda mbaya. Mbingu zingependa kusema ya kwamba aliyelala kwenye kaburi hili alikuwa mwimba kwaya, alikuwa ni mtumishi wa Bwana, alikuwa ni mhubiri wa Injili. Kama utaacha alama hiyo, maisha yako yatawaokoa wengi. Tengeneza vitu ambavyo havitakufa. Tengeneza vitu ambavyo hata kama maisha yakizimika, watu wajue kuna Bwana aliye hai. Warokole washindi wa imani, piga kelele kwa kuwa Bwana yeye ni mwokozi wa maisha yako. Haya, unaacha historia ya kunywa common. Ndio historia gani? Wanasema kuna jamaa fulani alikuwa mtaa huu mwanangu, alikuwa kiboko, anakunywa mpaka breki zinaharibika. Mtu mwanaume mzima kabisa, mpaka vitoto vikienda nyumbani vinasimulia, mama, leo kituko tumekutana na yule baba, yule msomi, yule mwalimu, yule wa sekondari, suruali imeloa mguu mmoja huku, breki zimeharibika. Historia gani? Maisha gani ya namna hiyo? Mama na watoto na wajukuu nyumbani, badala ya kutunza familia, na wewe uko barabarani. Semeji, semeji, utaharibiwa na vijana huko barabarani. Tengeneza historia ya kumtumikia Bwana. Tengeneza mazingira ambayo watu wakikuona waseme, Watanzania wanaompenda Bwana wapige kelele kwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haya, Biblia inasema hawa jamaa wakiwa kwenye utumishi wao, ghafla siku moja wakakutwa na kijakazi mmoja, mfanyakazi wa ndani, kijakazi ambaye anafanya kazi kwa mtu ambaye amechukuliwa ili ajitafutie riziki kwa mtu mwenye neema. Wenye neema wahurumieni wasio na chochote, acheni kuwapandikiza vitu ambavyo sio haki yao wenye njaa. Msitumie udhaifu wa wenye njaa kupandikiza vitu ambavyo sivyo. Mungu amekuamini, ameweka pesa mikononi mwako, sio kwa sababu wewe unastahili mno. Wengine mumesoma ni kwa muujiza tu, wengine mmetajirika ni neema ya Bwana. Acha kutumia pesa yako kunyanyasa jamii. Heshimu kile Mungu alichoweka ndani yako. Mungu anakuheshimu mpendwa, anajua amekuamini ya kwamba kupitia wewe jamii itajengwa, jamii itapata baraka. Hapana kunyanyasa kwa baraka ulizopewa. Biblia inaniambia Paulo na msaidizi wake wakiwa wanapita mahala, kijakazi mmoja, Biblia inasema alikuwa na pepo wa kuagua. Ni kijakazi lakini pia alikuwa anaagua. Yaelekea hii biashara ya kuagua ulikuwa ni mradi wa mwajiri wake, ulikuwa ni mradi wa mwenye nyumba. Huyu binti ameenda kuomba kazi, anafanya kazi kwa mtu mwenye neema, lakini huyu mtu anayedhaniwa atatatua tatizo la huyu kijakazi akaongeza shida kwa mjakazi wake, akampandikiza roho ya mapepo ya kuagua. Kwa nini amefanya vile? Anategemea faida kwenye ile biashara. Acha vyovyote itakavyokuwa, ngoja tuharibu biashara ya nguvu za giza jioni ya leo. Ngoja washindi wa imani mnaopenda Yesu, piga kelele kwa Yesu ni Bwana. Sijawaona washindi wa imani wanaojua leo tunaharibu biashara ya waganga, tunaharibu mapepo, tunaharibu nguvu za giza. Wewe kama unapenda Yesu, piga kelele kwa kuwa Yesu ni Bwana ambaye hajawahi kushindwa na chochote. Haya, unafikiri tuna dimba dimba hapo? Kawaulize kama unawafahamu wanaoitwa wachawi wa Arusha, wanaoitwa wachawi wa mitai ya Ngarenaro, sijui Ngarenaro sijui. Kawaulize ni nini kinachoendelea kwenye madhabahu zao. Kawaulize ni nini kinachoendelea kwenye anga hili. Watakwambia barabara zimeziba, watakwambia mifereji imeharibika. Ni kwa sababu wabeba madhabahu ya Bwana wako hapa. Hai, kama unampenda Yesu piga kelele kwa kuwa Yesu ni Bwana asiyeshindwa. Haya, Dada twingine tuko hapa, ukitutazama ni kama tugoigoi, tumebeba mizinga ya kumfumua shetani. Ukitutazama tumama twingine tunashindia mihogo ya kuchoma kwa jinsi ya mwili, unaweza ukawaona ni kawaida. Uliyebeba madhabahu ya Bwana sio wa kawaida. Wewe umebeba miungu. Kama umebeba kitu kwa Bwana, piga kelele, Yesu aone ya kwamba wewe sio chombo cha kawaida. Lione kule lihubiri lao, lione hata ukinitukana mbingu zimeshanikubali. Kama mimi zube, kama mimi goigoi, kawaulize wachawi, watakwambia mimi goigoi au nimechangamka. Maisha yenyewe mwanangu ndo haya. Tunakula maisha, kula maisha nje na Yesu. Hawa waone wa mama wanaserebuka, wanajua maana ya Yesu aliye hai. Wanaserebuka, wanajua Yesu alichokifanya Kalvari. Wababa waliokoka, Wameru waliokoka, Wachaga waliokoka, Wanyakyusa waliokoka, Wanyampuzi waliokoka, Watanzania waliokoka. Hao ndio wanaojua kile Bwana ameweka ndani yako. Kama Bwana ameweka ndani yako kitu, piga kelele kwamba yeye ni sababu ya uzima wako. Haya. Sisemi wana fellowship, nasema waliokoka. Niko kwenye fellowship. Mimi ni katibu wa maombi wa wilaya. Ushamba tu. Mimi ni mwanakakemee mapepo kwa jina la fellowship. Miaka ya leo wameingia na wachawi mpaka ndani ya fellowship. Yameingia maroho ya mpinga Kristo ndani ya nini mpendwa? Kazi yao ni kuua fellowship. Tumegundua, tumekoroga dawa yao, tumetengeneza dawa yao. Wewe uliye na Yesu, uliyepata neema ya uzima, piga kelele kwa Bwana, kwa kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wako. Haya. Huyu nilikwambia mbinguni tunakoenda hakuna New Life, hakuna Assemblies, hakuna KKKT. Unajua kuna watu wakifika mahali wakiona dini yao imenoga hapa Arusha, anafikiri na mbinguni ndivyo ilivyonoga. Anafikiri akienda mbinguni atauliza, wa dini yangu wanakaa wapi? Wana fellowship wa New Life, mwenyekiti wangu alikuwa Diamond Mwandambo. Watakupiga makofi mbinguni, utaonekana mshamba. Waliokoka ni wale ambao ndio wanaopenda Yesu wapige kelele kwa Bwana, kwa kuwa yeye ni sababu ya uzima wako. Haya, acha kujivunia vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Huyo mhubiri vipi? Anahubiri bila utaratibu. Ndio utaratibu wenyewe. Na kwa kumekuja leo nakamua. Nakamua leo mpaka unyooshe maelezo. Biblia inaniambia yule mtu akawa anapiga kelele siku zote. Watu hawa mnaowaona sio wanaume wa kawaida, sio watu wa kawaida, wamebeba kitu kwenye maisha yao. Nimekwambia hata kama hakuna anayekuthamini, hata kama hakuna anayekupa kura ya ndio kwamba unafaa, kwa taarifa yako, kwa jambo tu la kumpa Yesu maisha, wewe unaheshimiwa na mbingu. Unacho kibali kutoka kwa Baba yako, kibali ambacho ni bora kuliko vibali vya wanadamu. Mbingu zinatafuta watu ambao wanaunganishwa na madhabahu ya Bwana. Bwana akiweka kitu ndani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Nimekwambia usitembee kinyonge tena, tembea kifua mbele, kwa kuwa yuko mshindi ndani yako ambaye hajawahi kushindwa. Jamani, haleluya! Biblia inasema huyu mtu alipopiga kelele siku nyingi, siku ya siku ilifika, Paulo akasikitika, akageuka, akakemea lile dudu kwa jina la Yesu, toka! Biblia inasema akamtoka saa ile. Anapofunguliwa huyu, Chuki inatengenezwa upande wa pili. Kwa nini Paulo ameharibu biashara ya watu? Ngoja tumhubiri Yesu Kristo. Wako watu ambao furaha yao ni kuona unalala kwenye baa ili pombe zao zisilale. Wiki hii zitaanza kudoda mpaka watakapofunga hicho kilinge. Waliokusajili kwamba wewe ndiwe mradi wa kwao, waliokusajili kwamba wewe ni biashara ya kwao, hiyo biashara tunaisokomeza kwa jina wewe. Kama unajua Yesu ni Bwana, piga kelele kwa kuwa Yesu hajawahi kushindwa hata mara moja. Haya, si kila mtu anayekupenda. Hata unapoumwa wengine wanajifanya wanakupenda, waongo. Asubuhi na mapema, hadi mama Mage, be, umeamkaje? Kwa kweli leo nimekohoa usiku kucha, pole. Anaenda kuambia wenzie bombani, jamani, mama Mage ametingwa, mama Mage kabisa, ametoka, ameshindwa hata kutoka nje kunisalimia. Jamani, kwa kuwa sisi ni watu wazima, tuwekage na mikeka ndani, lolote linaweza kutokea. Yaani wanafanya maandalizi ufe hata kabla ya kufa. Acha wazikwe wao, wewe chanue kwa jina la Yesu. Acha waharibikiwe wao. Kama unajua utaishi, sema amen. Si kila mtu anayekupenda, si kila mtu anayekuwazia mema, sio kila mtu anayekusudia ufanikiwe. Wakati wanadamu wanawaza ushindwe, Yesu anataka kukunyanyua. Wakati watu wanawaza uharibikiwe, nasema na nani pale nyuma apige kelele kwa Yesu hajawahi kuwaza mabaya juu yako. Haya, ndo huyu huyu. Na wewe unajua kwamba wanawake tumekuwa wengi, wanaume wamekuwa adimu kabisa. Ukisema unaokoka inakaaje sasa? Inakaaje sasa kwa mfano? Yaani ukienda kuokoka wewe ndio kila kitu kwangu, kula yangu iko kwako, za yote iko kwako, mpaka nyumba yenyewe hatujamaliza jamani, afu nasema mambo ya kuokoka kunaniharibu moyo wangu mimi. Tafadhali, tafadhali sema mambo fikirie kwa upya ise. Hakuna cha kufikiri kwa upya. Amekuchomeka mrija, anataka uwe kibarua wa kwake. Chomoka mahali uliko, Roho Mtakatifu akusaidie. Ondoka mahali uliko, amekufanya kuwa mradi wa kwake. Nasema wanawake waliowakamata waume za watu, hiyo biashara inaharibika, inaharibika. Kama unapenda Yesu, zungusha, zungusha, zungusha mkono wako. Zungusha, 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 halafu sema amen. Hauna haya. Mengine yanaingia mpaka makanisani, yanaimba kwaya, yamebana waume wa wenzao. Jambazi mkubwa. Ndipo Yesu atakapokuja Bwana. Atakapokuja ale. Ndio maana ukiwaambia kwenye mkutano wa Injili wanaruka futi 200. Wanajua vitu walivyo navyo, biashara zao wanajua zitaharibika. Wamama wanalia, majambazi yameshika waume wa wenzao. Tunabanana kimtindo, tunabanana kiaina. Tukisema kila mtu awe na wakwake, jamani, watu wengine hapa tutaishia kuingia kaburini hatujaolewa. Kwa hiyo haiwezekani kwamba kabisa mtoto wa kiume kazaliwa kwa ajili ya mwanamke mmoja peke yake. Jamani, tukubaliane, tutakuwa tuna share siku mbili tatu kwangu na wewe siku mbili kwako, si ndio maisha yenyewe jamani? Hakuna cha maisha hapo. Wewe ni jambazi, wewe ni jambazi. Naona maisha ya mwanangu si maisha maisha. Eti ndo maisha, kuvali kaptula linafika hapa mpaka kaptula na ndani linaonekana. Eti ndio maisha ya mwanangu. Na mimi niko vizuri yani. Niko vizuri yani. Acha mimi niko vizuri yani. Uko vizuri, umechoka, umechakaa, umeisha. Mpaka meno utafikiri unalimia ardhini, umechoka. Hata mswaki hujui kupiga, hata kuvaa mkanda hujui. Unatutia aibu wanaume wenzio. Wanaume bora ni hawa walio kwa Yesu aliye hai, hawa ambao Wewe subiri, wametengeneza rungu, watakubonda kichwa. Unavizia mke wa mwenzio. Tukutane jioni basi. Tukutane jioni basi. Tukutane jioni basi. Mitaa yetu ile yani. Wamenoa panga, watakufanya mbaya. Watakufanya mbaya. Achana na mambo hayo. Wenzio tulifanya tukaona hayatusaidii. Tuliishi maisha ya mashaka na mateso. Huko unakopaparikia ndiko tulikoamkia mpendwa. Tulipofanya hesabu tukagundua kwa shetani ni toa, afya toa, pesa toa, uchumi toa, mtazamo toa. Tukasema tutatoa mpaka lini? Tulifikiri hakuna maisha nje ya toa. Tulipohubiriwa Injili tukagundua Yesu sio toa, Yesu ni msalaba. Ongeza afya, ongeza uchumi, ongeza mtazamo, ongeza. Mliongezewa kitu, piga kelele kwa Yesu ni Bwana asiyeshindwa. Kwa nini uishi maisha ya mateso? Biblia inaniambia huyu Paulo mtumishi wa Mungu alipovunja ile madhabahu ya mapepo ndani ya yule dada, yule aliyekuwa amewekeza vitu vyake akakasirika. Tunapofanya kazi ya Mungu si wote wanaotupenda. Wengi walituzuia tusiokoke, wakasema tutachanganyikiwa, wakasema
Dogo amekaa hapo, mwambie jamaa awe makini.
Wakasema nyinyi akina Mwakisu nyinyi, mambo ya urokole mtayaweza magumu, mtachanganyikiwa. Wanyakyusa kule kwetu wanasema akupena. Utakuwa kichaa, utakuwa chizi, utaharibikiwa. Mambo ya urokole yanahitaji akili, tena yanatakiwa unajenga msingi wa maisha, unatafuta hela kwanza ndio urokole unanoga. Sisi tukasema hatujui kuna hela hakuna hela, sisi tunajua kuna Yesu aliye hai. Aisee, kumbe kumpata Yesu ni kupata vyote, hata ambao tulijua hatukujua hata kuvaa, hata ambao tulikuwa hatujui hata kunywa soda, tulipokuja kwa Yesu kila kitu kinanyanyuka, kila kitu kinarekebika, kila kitu kinatengenezeka. Hata wewe unayo nafasi. Sema amina kama unampenda Yesu aliye hai. Sema amina mpaka kule nyuma kama unampenda Yesu aliye hai. Ondoka huko, ondoka mahali ulikokamatwa. We kijana, mwalimu mzima unalala kwenye mitaro. Mwalimu mzima na Kiingereza unalala kwenye mifereji. Hauna haya, huna haya. Walimu wazuri hawako kama wewe. Unajifanya mchana mstaarabu, kumbe mpaka vichunga ng'ombe vinakuvua siketi. Ovyo, unanuka shombo, haufai, umeroga na kwaya hainogi. Walimu wazuri wale waliokoka, polisi wazuri walio na Yesu, wenye viti wa mitaa walio na Yesu aliye hai, wabunge na mawaziri walio na Yesu aliye hai, wafanya biashara waliombeba Yesu aliye hai, oh, Watanzania waliombeba Yesu aliye hai. Hicho ndicho kizazi cha watu ambao Mungu anataka kuwaona. Kama na wewe Yesu ameweka kitu ndani yako, piga kelele kwa Bwana, kwa kuwa yeye amekuwa Mwokozi na uzima wako. Haya, mwangalie jirani yako, mwambie unasubiri nini wewe? Muulize unasubiri nini wewe? Wachaga mtakunywa mpaka lini? Wameru konyagi mpaka lini? Hayo mataska mpaka lini watu wa Mungu? Kwa nini uwe sababu ya wengine kupata faida? Kwa nini usichukue hatua kumkubali Yesu? Bangi mpaka lini? Umeitwa teja, inatosha. Kataa ya maisha. Msichana mzuri, umeumbika vizuri, sura yako nzuri, inavutia hata kutazama, unaitwa barmaid. Nini? Kwa nini usifikirie? Kama ubarmaid ni biashara nzuri, kwa nini wenye baa hawaweki watoto wao kwenye baa za kwao?
Ndio hapo sasa.
Shauri yao. Niko tayari kwa lolote. Ukichukia uona umekereka sana, piga. Nikizama Ardhini naenda mbinguni, halafu wananyanyuka wainjilisti wazuri kuliko Mwakisu. Hatuwezi kuhangaika na mambo haya. Kuna watu wanaharibu jamii yetu kwa nguvu ya pesa walionayo. Wako watu wakipata madaraka wana kwa sababu ya maumivu ya watu wengine. Masikini wanalia, hawana pa kwenda, wanyonge hawana wa kumweleza shida zao. Niseme na wewe Mtanzania, kumi kumi akikusahau, mwenyekiti wa mtaa akikusahau, yuko Yesu kipenzi cha kwako, yeye anakupenda kwa dhati. Wanaompenda Yesu wapige kelele, kwa kuwa yeye amekuwa sababu ya wokovu na baraka yao. Haya, nilikuwa nahubiri mahala fulani, ikiwa ninahubiri namna hii, spika zimeelekea, zimeitazama baa. Nilipoachilia nguvu ya Mungu, wadada wawili wakagongwa na nguvu ya uzima wakiwa wako baa, wamevaa vichupi vyao namna hii. Ghafla wanakimbilia madhabahuni penye mkutano. Walipoombewa wakafunguliwa. Mwenye baa alituwakia kwa namna ya ajabu, akasema, mmekuja kuharibu biashara ya kwangu. Shauri yao wanaochezea miili ya watoto wenzao, wakati wa kwao wanabeba mikoba mabegani, wako boarding shuleni, wa wenzao ndio vitendea kazi. Wanalipwa nini hao watatu watoto? Wengine wanavaa vichupi toka asubuhi mpaka jioni, hawana uwezo hata wa kujenga nyumba. Wakipewa ugali kipande kimoja cha nyama kinawatumikisha huko. Tumechoka na wadada wanaotumikishwa. Tumeleta injili ya ukombozi, tumeleta injili ya kufunguliwa. Kama umebeba kitu kwa ajili ya Bwana, piga kelele, sababu yeye ni Bwana na Mwokozi wako. Tumechoka. Wanauza bangi, kwa nini wasivute wao? Wavute wao, kama ni nzuri, wavute wao wenyewe, wavute wao. Wanawauzia watoto wa warahoi, wenyewe hawavuti. Wanachukua pesa zako, utakavyokwenda huko sio hayawahusu. Unachanganyikiwa, unagongana magoti, makongoro yanagongana. Wao ndio biashara yao imenoga, wananunua magari. Wewe mwenzangu ndio kwanza unakula kande sadoli ni moja. Na mateso dunia hii. Yaani mtu anavuta bangi ale kande ndo nyasaba peke yake ya mahindi. Anakula mwana msozi huo. Amevua na shati. Akianza kucheka atacheka saa hizi mpaka saa 2 usiku. Anacheka, nayo ni maisha. Halafu kwenye mateso hayo kuna mtu anaendesha VX. Kuna mtu anayemiliki magari ya kifahari kwa sababu ya mateso ya kwako. Si kila mateso unayokutana nayo ni mpango wa Mungu. Yako mengine ni mradi wa wanadamu na hakuna anayeweza kukutoa hapo. Yuko mganga Yesu Kristo aliye hai, anaweza kukutoa hapo. Wako wapi washindi wa imani? Wapige kelele. Wale wanaojua Yesu hajawahi kushindwa. Nasema Yesu ni Bwana, atabaki kwa Bwana. Haya, unasubiri nini? Kwa nini msimkubali Yesu leo? Avunje hiyo biashara, avunje hiyo madhabahu. Hakuna wa kutuhurumia wa Tanzania, hakuna wa kuhurumia jamii zetu, ni mmoja tu, Yesu Kristo aliye hai. Yeye amehurumia wengi, anaweza kukutetea na wewe. Usifikiri waganga wanakupenda. Umepeleka mbuzi inatosha, umekandamizwa na mateso inatosha, bado hujapata amani. Umewanufaisha watu wengine inatosha. Yafike majira ya kuigeukia madhabahu ya Bwana. Na kusini Tanzania, ninawasihi wa dada na wa baba, na wasihi watu wa Mungu, watu wa Arusha, chukua hatua, mwende Yesu. Yeye ndiye sababu ya baraka yako. Hakuna anayekujali, hakuna anayekuwazia mema, hakuna ambaye ni rafiki yako isipokuwa Yesu peke yake. Hata sisi tuliteswa, hata sisi tulihangaishwa, hata sisi tuliburuzwa, wengine tulikuwa hatulali tulipokuta. Unajua, sikiliza, kukutana na Yesu ni kukutana na uzima. Kukutana na Yesu ni kukutana na afya. Kukutana na Yesu ni kuchomoka mzima mzima. Mliochomoka kwa Yesu piga kelele kwa Yesu ni Bwana na uzima wako. Haleluya. Kama unampenda Yesu, haleluya. Kama unajua umebeba kitu cha Bwana, haleluya. Kama unajua wewe ni mshindi pamoja na washindao, haleluya.
Anafikiri shetani atamsamehe kwa sababu kwenye mtaa wake umemwambia una shepu nzuri. Hana haya, analeta sura nzuri kwa Yesu. Kioo kimekudanganya. Wazuri ni wale ambao hata hakuna anaye wasifu, lakini Bwana Yesu, hao ndio wazuri mno. Hao ndio ambao wanameremeta mbele za Bwana. Nimekwambia tafuta uzuri udumu. Niseme na wewe mtu wa Mungu uliyebeba madhabahu ya Bwana, hata kama unaishi kwenye bonde la vita, wameandika X kwenye kila unalofanya. X za wanadamu hazitafuta ndio ya Bwana alichokuba. Nashamulia Yesu. Alichobariki Bwana hayuko wa kupinga. Haya, unasubiri mtu wa Mungu. Ruhusu Yesu afanye kitu kwenye maisha yako. Kataa kuwa sababu ya faida ya watu kwa jinsi ya mwili. Kubali uwe baraka kwa Bwana. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Umekunywa inatosha, umezini inatosha, umelewa inatosha. Ondoka huko kwenye kambi ya fisi, toka huko, njoo kwenye madhabahu. Ondoka kwenye baa, ondoka, njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Waliokimbilia Yesu waseme amina ya afya, kwa kuwa Yesu ni Bwana na uzima wao. Haya, umechukia nini sasa? Una matatizo gani? Dini yangu mwanangu ya kwanza ndo mwasisi hapa Arusha. Yani shetani haogopi iwe ya 800 ya 900. Kama hujaokoka we ni chakula cha mapepo, utakandamizwa tu pamoja na dini yako.
Haleluya, Yesu wa Nazareti. Neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na usharika wa Roho Mtakatifu kae nasi kabisa jamani, hata milele.
Kama una Yesu wewe ni chakula ya wachawi, watakalia kiuno, watakalia shingo, watakalia popote. Ndio maana wengine mnatia huruma, sio kwa sababu ni waathirika. Sio kila aliyekonda ni mwathirika. Wengine damu zao ziko vizuri, wamekondeshwa na mapepo, wanakaliwa na wachawi usiku kucha. Leo tunakugawanya na kambi ya wachawi, leo tunakugawanya na madhabahu zao. Kama uliyekoka uko hapa, piga kelele kwa Yesu anaweza kufanya wasivyoweza kufanya wanadamu. Unasubiri nini? Unateseka. Kiongozi mzima kanisani unateseka na mapepo, wanakukalia, wanakugeuza, mara wakulaze sakafuni. Puh.
E Bwana, e Bwana, wewe ni mwema sana.
Anasema na kasauti ka kichungaji, ametingwa na mapepo.
Iwa na nini jamani, wananifuatiliaga mimi tu ati pengine ni kwa sababu nimezaa watoto wamefaulu mitihani jamani.
Shetani hana mpango mzuri na wewe, jinasue kwa kujificha kwenye ngome inayoitwa Yesu Kristo. Yesu, kama unampenda Yesu aliye hai, piga kelele za ndio, kwa kuwa yeye ndiye sababu ya uzima wako. Usichelewe mtu wa Mungu, njoo kwa Yesu jioni ya leo. Yesu ana kitu kizuri kwa ajili yako. Naomba usimame juu, naomba usimame juu, naomba usimame juu, naomba usimame juu. Umekaa huko inatosha, umetumikishwa inatosha, umekandamizwa inatosha, umegaragazwa inatosha, umetumikia miungu inatosha. Kataa leo, jitoe kwenye kambi ya adui. Kwa nini usije kwa Yesu? Yesu hajashindwa. Yaliyokwama kwa wanadamu kwa Bwana yana majibu. Naomba mahali ulipofunga macho yako, funga macho yako niombe, funga macho yako niombe. Unasubiri nini mtu wa Mungu? Umeteseka inatosha. Oh, umeteseka inatosha. Unakunywa vidonge havisikii, wala tatizo lako halitoki. Iko namna ambayo yawezekana shetani amechomeka kwenye mwili wako bila wewe kujua. Likatie rufaa hilo tatizo. Kubali Yesu ashughulike na hayo yanayozidi akili ya kwako. Akili yako ina mpaka. Yesu hajawahi kushindwa na chochote, hata kama hilo tatizo limeua wengi kwenye mtaa wenu, Inatosha, umekandamizwa inatosha. Chukua hatua jioni ya leo. Mbingu zinasubiri kibali cha kwako. Kazi ya kufungua mlango sio ya Yesu, ni ya kwako. Kazi yako ni kufungua mlango, Yesu aingie. Usikatae mtu wa Mungu. Kukataa Yesu ni laana. Kukataa Yesu ni kutafuta kufa. Usikatae Yesu, unaenda kubaya. Watanzania, chukua hatua. Njoo kwa Yesu, ana muujiza wako, amebeba baraka yako. Umelia inatosha, geukia kwa Bwana, ana jambo la kukusaidia. Funga macho yako, funga macho yako, funga macho yako, funga macho yako, funga macho yako. Nakupenda Erigipo, nakupenda Mfufuka, nakupenda mwamba wa uzima, nakupenda Niko, nakupenda El Shaddai, nakupenda uzima. Hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa, hujawahi kushindwa. Nakupenda Bwana wa mabwana. Hivi kwani Bwana ukitupa kisogo, ukaacha tuteswe, ukaacha tuhangaishwe, unapata faida gani? Kuteseka kwetu kuna ufurahishaje moyo wa kwako? Si ututazame kwa rehema, e Bwana, hata kama tumefanya vibaya, hata kama tumekuudhi mno, hata kama tumechelewa mara nyingi, lakini jioni ya leo kila tunapokimbilia madhabahu yako nakusihi, e Bwana wa rehema, e Mungu mtenda makuu, turuhusu Bwana tuijie madhabahu yako, tuijie kambi ya uzima, tujie msaada wa baraka kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante kwa ajili ya baba huyu, anakupenda. Yuko adui anayemwazia kufa hata kabla ya wakati. Wengine shetani amekusudia na ameandika kwamba ni wa kunyongwa mwaka huu. Naomba ututetee Mungu, ruhusu neema ya ukombozi tujilie. Tumeonewa inatosha, tumenyanyaswa inatosha. Jioni ya leo tunakata rufaa kwako, tunahitaji tuone ahadi yako ikitimia. Na mimi ninakuamini Mwokozi ya kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hujawahi kushindwa na chochote. Oh Bwana, jioni ya leo unabeba mateso yetu, unabeba fadhaa zetu, unabeba mizigo yetu, tunaachiliwa huru mbali na mateso kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, thibitika, ni Mungu unayetupenda. Funga macho yako niombe na wewe hapo hapo ulipo. Unasema leo nataka kumpa Yesu maisha yangu, aniokoe, anitengeneze. Oh, niko kwenye vita, nahitaji Yesu anitetee. Huko huko uliko, naomba unyoshe mkono wako juu niombe kwa ajili yako. Unasema leo namhitaji Yesu, nimekuwa peke yangu inatosha. Jioni ya leo namhitaji Yesu. Alinyosha sana, mko wengi mpaka kule nyuma, uwanja mzima. Funga macho, nibaki mimi tu na wahudumu peke yetu. Oh, kama unataka niombe kwa ajili yako, nyosha mkono kwa Bwana. Umekuwa kwenye vita vikali, wengi wanakuchukia hata bila sababu. Kubali Yesu awe mtetezi wako. Huwezi kujitetea mbele ya watesi wako. Wengine wanajifanya marafiki ndio wanaotafuta ufe, wengine wanajifanya wapendwa wako, wanawaza uharibikiwe. Mtetezi wako ni Yesu tu. Yako mambo huyaoni kwa macho ya kawaida. Ruhusu mbingu zifanye utetezi juu yako. Nyosha mkono wako nianze kuomba na wewe hapo hapo uliposimama. Naiona mikono mingi mpaka kule nyuma. Unasema leo namtaka Yesu. Nyosha mkono wako kwa bidii. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao wanakupenda jioni ya leo. E Bwana, wanachukua hatua kukujia uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ukasikie kutoka mbinguni, na kwa sababu ahadi yako ni kweli, e Bwana, itimilize juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Huko kuliko simama, nyosha mkono wako, sema e Bwana, nisaidie kuanzia leo kufunguliwa kwenye kila eneo, nisiwe mikononi mwa watesi tena. Asante kunisamehe, asante kunifungua. Wahudumu naomba mwasaidie. Tembea hivyo na mkono wako, njoo na mkono wako ukiwa umeinuka, njoo huko mbele kwangu huko, kimbia kimbia, njoo kwangu, kimbia, njoo, njoo kwangu. Siwaoni warokole wanaofurahi wazee wanapookoka. Siwaoni warokole wanaopiga kelele kwa Bwana vibaka wanaposamehewa dhambi. Siwaoni warokole hao, wangekuwepo wangepiga kelele kwa Bwana. Hapa saka Bwana ni uzima, yeye hajawahi kushindwa, yeye ni wokovu wetu. Ongeza kelele kwa Bwana, kwa yeye ndiye baraka.
Yako. Asante dada. Asante dada. Asante dada. Asante dada. Yuko wapi mwingine anayekuja? Wape nafasi. Ukiona wanakuzuia mbele, kanyaga, pita. Njoo tu, njoo mama. Njoo mama yangu mzuri. Ubarikiwe na Bwana. Njoo mama yangu mzuri. Watu wanakuja wengi kwa Bwana. Watu wanakimbilia madhabahuni kwa Bwana. Kwa nini mnachoka kupiga kelele kwa Bwana? Kwa kuwa yeye ni wokovu na uzima wa watu wamwaminio. Wako wapi wengine wanakuja? Njoo tu, hujachelewa. Nafasi yako bado ingalipo. Ukiona vijana wanaokoka, shetani ameingiliwa. Ukiona vijana wavuta bangi wanakimbilia kwa Yesu, shetani biashara imekata. Mnaopenda Yesu, piga makofi kwa Bwana. Kwa kuwa yeye ni sababu ya uzima wetu. Yes, my Lord. Ndio. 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 Yesu atabaki kwa Yesu. Yesu atabaki kwa Yesu. Watu wanaweza kupinga, lakini yeye atabaki wa kuamini watu. Hata kama Watanzania hawataki kumwamini, bado yeye atabaki wa kuamini watu. Fadhili zake ni za milele. Wako wapi waliotoka mikoani wamekuja kuhakikisha ndugu zetu wa Arusha wanatoka mahali walipokuwa wamekamatwa, leo na wao wanaonyesha uzima wa ajabu. Oh, fahari yenu imetimia, ile faida ya michango yenu imetimia, ile fidia zenu imetimia. Wewe piga kelele kwa Bwana ni mwokozi wako. Njoo brother.
Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Uwanja mzima, nyosha mikono yako. Tunaposema sala hii, kumbuka umwambii mwanadamu, unamwambia Mungu aliyekuumba, na yeye atafanya kitu cha ajabu katika maisha yako. Mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno. Neno unalolitamka litamuumba Yesu ndani ya moyo wako. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Maanisha, kumbuka umwambii mwanadamu, unamwambia Mungu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Nimesikia neno lako, nimeliamini neno lako, nimelikubali neno lako, nami ninakuja mbele ya madhabahu hii. E Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe, unitakase kwa damu yako kila uovu niliofanya. E Bwana, ninatubu mbele za uso wako, ninaomba unisamehe. Ni kweli adui amekandamiza maisha yangu, nami sikutambua ya kwamba uko Yesu unayenipenda. Leo nafungua moyo wangu, ninakukaribisha Yesu, ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala moyo wangu, tawala nafsi yangu, tawala maisha yangu. Na kuanzia leo ninakataa kutawaliwa na shetani. Kuanzia leo ninavunja kila laana, ninavunja kila laana niliyotamkiwa na wachawi na majirani viongozi na yoyote yule aliyesimama na maisha yangu, kila laana leo naivunja, naiharibu katika maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Navunja kila laana niliyotamkiwa na wachawi na na viongozi na yeyote yule kinyume kinyume na maisha yangu, kila laana leo naivunja, naiharibu katika maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Nakataa kuwa mtumwa wa mtu yeyote, Nitakutumikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Futa jina langu kwenye kitabu cha andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nakataa kuwa mtumwa wa mtu yeyote. Nitakutumikia Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Karibu Bwana Huisha maisha yangu, nibadilishe, nibadilishe, niwe kiumbe Na kuanzia sasa, e Bwana, ruhusu Roho aingie ndani yangu, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, nijaze nguvu, nijaze uwezo, nijaze mamlaka, kwa jina la
Karibu Bwana Yesu. Huisha maisha yangu, nibadilishe, nibadilishe, niwe kiumbe kipya. Kuanzia sasa, Bwana, ruhusu Roho wako aingie ndani yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, nijaze nguvu, nijaze uwezo, nijaze mamlaka, kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu, funika macho yako, nguvu za Mungu zinapita.
Yes, my Lord.
Yes, kila ulichotamka sawa sawa na neno la Bwana kinatimia ndani yako, kinatimia ndani yako, kinatimia ndani yako.
Hallelujah.
Wako wengine wanatumikishwa na mapepo, wako wanatumikishwa na mizimu ya ukoo.